You stand still. You stand still. You remain steadfast in the work of the kingdom. And one day you'll be announced even by your haters that you are a man of God. You are a woman of God. You are a man of faith because you stand still. Umejijasika. Umesimama kwa ujazilio. Yaani umekamilika hata katika wakati wa taabu. Si lazima uwe sawa ndio ufanye hii kazi. Nakwambia fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu na ufanye kazi kila wakati bila kujenga jina, jenga ufalme. Na hiyo kazi umefanya ndio itakutetea mbele za Mwenyezi Mungu. Na ndio itakutetea hata bishop. Unajua bishop kitambo, mimi niko na bishop. Mimi ni pastor. Sasa bishop kitambo akuseme ni kazi zako. Ni kazi zako. Si jina yako, si sura yako. Ha? Kitambo akuseme ni matendo yako. Kitambo akukubali kukuweka mahali katika huduma aliyeitiwa na Mungu ni kazi yako. Haya, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Go ahead. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana. Unajua walikuwa watu wa lugha moja na maneno machache, si ndivyo walisema? Usemi ni moja, lugha ni moja. Nikisema ero soba unasema soba doi. Nikisema ero ndauo niju unasema hiyo ingine. Yaani na hata wewe ukijaribu kuongea Kikuyu mimi nakujibu wakati huo. What are the ingredients for you to have a ugali ready? One of them. Kabla ya water si tunahitaji moto. Maji, sufuria, mwiko, unga na mtu pia ya kufanya hiyo kazi. Si ndivyo? Ndio ugali ikue ugali, kuna vitu inahitaji. Na tukikusanyika katika Light of the World Christian Fellowship na tutake kutenda kazi, kitu ya kwanza, ingredient ya kwanza ambayo utendaji kazi inahitaji ni umoja. We must be one person to talk one speech, to do one work, to have a one vision, to accomplish together. Na Maasai, they were one person. I think they were one tribe. Wakati walitawanyishwa lugha na kugawanyishwa katika makabila, ni wakati walijaribu kujenga hii mnara. Yaani walifanya kazi kubwa ambayo wameketi chini wakasema, askofu, we tuletee hii matofali kwa niaba ya mawe, na mwingine atuletee lami kwa niaba ya chokaa. Nafikiri chokaa ni ile tunasemanga maredoxides ama hizi marangi tunapakanga manyumba kama sijakosea. So in order for us to build a mnara, it's all about we come together. You bring the little you have, I bring the little I have, that we may remain strong and do exploit. Without unity, no exploits. Without unity, no utobozi ya utendaji kazi. Hatutatoboa. Tunajaribu lakini hatutatoboa. Hata kama dini, as a denomination, whenever we are one, we will remain a strong ministry. Lakini ikiwemo mchungaji mwingine, unajua nimekaa ile miaka nimekuambia katika huduma, nimeona wachungaji wengine katika ndani ya huduma ministry. Kuna wengine wanakatalia kujijenga na huduma huko juu ikiitana, yani yeye anaangalia upande ile ingine tu anaegemezea hapo. Kwanza Mungu akipea nafasi kidogo apate watu kidogo ya kufanya kazi na wao. Ama Mungu apee neema ya kujua Kumobilize watu kufanya kazi, kwa sababu that's why we need unity.